Emi wewe acha achome, tashachoma tu, acha ongea, yameisha. Hakuna namna nyingine. Weka mawe.
Weka mawe hapo sasa bibi.
Exactly, it's his sexuality. Hatuwezi
Yameisha bwana, usimusi.
Yeah, ya maisha.
Yameisha.
Lakini sasa Omondi, the one thing I appreciate ni ile tu record. Mademu wawili wakipigana usiingililie. We record. Record. Lakini sasa mbona ulipost kurecord?
Correct. Si ndio? Si ni mademu wa online and they belong to online.
No, it's not about that mademu wa online.
Na Geoffrey anaingia leo.
Sababu unajua hapo mwanamume utaingilia vita madem, unaingilia kidogo tu wewe unachapa kofi.
That's true.
Unaingilia kuseparate, you try to be a gentleman, unaingilia kuseparate, boom, unachapa kofi.
Mambo ni live live. Kadama, mbona unajibebisha?
No, I'm
Collo unaeko tufungie nani yako bwana, unatumiza masikio. Kwani unatumia simu gani Collo?
Utumie ile ya nani kuliko utumie ile ya ule mwingine, hiyo ni mbaya.
Au ni ile ya Base TV? Tu focus. Unajua unaficha mambo, mimi naongea nani white white, so unamwambia ya ule mwingine, si umtaje jina kwani maisha si ni mafupi.
Wacha nikwambie. Kitu ya kwanza kitu nataka muongelee jioni. Hii ndio mnaficha ficha hapa, mnaongelea hii mnaruka ruka. Mimi nawaambia ukweli, munipende msiponipea gift it's normal. It's normal kwangu because najijua napata huku napata huku na huku. So okay, watu wote wa Amerika wame cut off Steve. Steve Saidi anataka kuprove watu ati ndiye arudi tena watu wamsifu kwa mtandao, ati ana prove Karayo ni Karayo ni hivyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuja kutumia mtu na watu nilikuwa watu 5000 hapa. Loki, na ngoja swali yangu.
Jamani, Samiri hajafika huku.
Kufika wapi Kenya?
Hapa kwa platform sijamuona.
Ako na kesi ya Marekani saa hii hawezi.
Hapana, sio kesi. Nilisikia juzi unaizungumzia hiyo kitu kuelewa. Ulisema kwamba eti Samiri amefunguliwa mashtaka Amerika ndio maana amekaa kimya.
Nilisema
Sio kweli. Samiri nilimfuata nikamwambia yeye na Kiki, it's high time kwa sasa hivi wanatupa chai tunacheka, but familia zao ndo zinaaibika. Nikamwambia akae kimya, afocus na vitu vingine, na Kiki akae kimya, afocus, everyone afocus na mambo yao, tuone chai
Nilisikia Kiki ameenda majuu kweli.
Kiki yuko Kenya bado.
Na silipata lakini TikTok chai ni ya za uongo. Nilipata Mali Safi akitusi Kiki. Ati ametoroka.
Ah, wapi?
Chai za Mali Safi zinakuwa chai za Mali Safi siku hizi ni kiuvia.
Na Malisafi huwa achunguzi mambo before aongee. Unaweza ukamwambia unajua BK ameng'olewa meno, wewe ukamwambia tu hivyo na akaenda kafungua live.
Hivyo tu. Ama sasa hivi nimpigie we umejua nani ameshikwa Kenya?
Yeah.
Samira amekuja sasa hivi na akashikwa. Ataenda live.
Breaking news.
Yeye achunguzangi chochote.
Yeye na Diana.
Kampuni pia ni ingine. Guys, funguka na client leo ni saa 3:30. Saa 4 hapo tuko pale kwa jirani yetu.
Jaji, na huyu Jaji Cinderella, mbona sijakuona una kale kabebi kako pale? Mlikuwa mnanifurahisha sana mkitupatia content. Unajua ile nilikwambia ni bonge moja la content, lakini wewe uelewi. Kaa hapo.
Kumanina joined.
GEOFFREY tena. GEOFFREY amelala macho akiwa huko alipokuwa ameenda. Akaohangala ya Germany.
Nimelala wapi?
Si kule kwa Samido, si Samido, si kwa nani huko.
Na leo ni karibu.
Nilikuwa show.
Alo, unajua leo ameng'aa kwa sababu ako kwa hoteli.
No, no wonder.
No, unarasa koma, unarasa.
Kwa BNB. Kwa BNB.
BNB gani we?
Jana kulikuwa kuna ohangala hapo Germany, basi wamelala miguu juu juu.
Hiyo Wangra ilikuwa Mbogiti ko.
Hakuna nani?
Ni Mugithi. Kadama. Haki, nimekumbuka. Mimi ni Kemboi. Mimi ndo Kemboi wa Germany. Haki.
Kwa nini?
Nimekumbuka tu katika sauti yako yaani ukijiita Kemboi.
Ilikuwa poa, but hiyo party nayo ilikuwa poa.
Yeah, by the way, Germany kuna Wakenya wengi ndio nimeona.
Ah, jamani, kwanza hiyo ni Frankfurt, Berlin. Oh God. Alafu yani kila city Wakenya ni wengi jamani.
Wakenya ni wengi sana.
Si ndio maana nakwambia nikipigwa vita jamani, it's not easy.
We?
Ni kama jana kasosho kengine kananichungulia hivi kananifanyia hivi.
Ehe.
Nikashindwa aka kalikuja miaka enda rudi akajawahi fanikiwa. Kamebaki kuvaa vitu za Primark.
Ni nani tena huyu? Ina maana mnajuana.
Ah, ati kananichukia tu napenda Shiro.
Oh.
Kamjinga kazi kamevaa vinguo vya sumu hata kana tumatako kasaseka.
Ni adui wa Shiro.
Eh, kumbe sikujua.
Labda walichangia bwana zamani huko. Unajua maisha ya majuu nayo. Ningempiga kofi kikaeleweka. Kwani kadi yako ya wazimu ilipotea? Tunasikia hiyo man, tunasikia ujue. Mugithi,
Mimi nilitravel, niko mbali. I think labda niko Berlin, sasa niko Frankfurt. Nani BOSSKHAN?
niambie.
Na mimi lini utanileta huko nianze kusiki but nianze kulia uongo.
Kwangu hakunaga uongo, unakujaga na reality.
Ah, reality siwezi.
Na utaki kuja umelewa.
Ah, nikiwa macho ikiwa kavu kavu kavu.
Ushasipige kachupa. Eh?
Unajua kama jana, by the way, BOSSKHAN, mimi sikujua, mimi nasikia watu wananiambia you are looking good.
Eh.
Jana nikiwa kwa hiyo somo watu wananiambia GEOFFREY
Hii echo inatoka wapi? Ni Kolondo nayo.
Nikolo.
Okay, go ahead.
Ona tumute kidogo tukiongea zamani, ama ni hiyo fridge yako imekuwa
Kolo, hebu mute kwako, una bonge moja la echo.
Off, on.
Tumevumilia tu muda mrefu.
labda ni ile fridge yake isanga chakula hivyo ndio
Anatumia mikebe. Hapa ni safi, ehe.
chakula imeisha kwa koro kwa fridge ndio hewa inaingia sasa. Nyasi kupenda kwake, si unajua vitu zinageukanga.
Mm.
Wacha nikwambie, Koro mimi hata niangalie mara 20. Kuna siku niliwahi kusaidia na wewe, kuna siku umenisaidia but mi si ati nakutaka. Unajua watu wengi walikuwa nafikiria nakutaka, so ndio siku hizi naona watu wanasema hey, wewe ulikuwa unataka Koro, na wewe kwanza mmoja wao ukasema nilikuwa nakutaka. Mimi sikuwa nakutaka. Niliambiwa hiyo kitu na mtu inbox akaniambia hey, Koro aliniambia ati ulikuwa unamtaka. Mimi nikamwambia aje, Koro nilikuwa namsaidia tu kama Nilikuwa namuonea hiyo time huruma. Sasa hivi nako vizuri, siwezi muonea huruma, ni kumbully tu. Yeah, mi wakati uko down nayo lazima nikuonee huruma. But wakati umeomoka, ai, hata mi mwenyewe naingizia katikati na kubully. Hiyo ndio kitu najua. So usinijudge. Boss acha unajua kananiangalia because kanajua mimi nilikuwa drama. So Collo wewe toka tu tuongee because sasa tushamalizana. Bosskhan unasemaje?
Nasema hivi, Menace amepanda hapa juu. Tulia basi nikupe mtaratara wa jioni utakavyoenda, nakupa tu kidogo. Akamwambia Collo, vua nguo, tikisa kiuno, tikisa, akatikisa, tikisa, tikisa, katika, katika. Baadaye akamwambia ng'ata ulimi, kula ulimi, lamba lips, mwa, mwa. Niite daddy mara 7, daddy, daddy, daddy mbele za watu. Hebu nipe komenti yako tukiendelea. It's too much information. That's what happened.
Nina kukoli, niko live kidogo. Sasa cheki, wacha nikwambie Bosskhan, kitu ya kwanza nataka kuambia thank you so much Wakenya wenye mlikuwa kwa show ya jana. Halafu kitu ya pili, kwa msanii mwenye alikuja 100% ni msanii is doing good things. We
Yani tulichokuambia na unachotuambia ni vitu viwili tofauti. Tunakupeleka na mtaratara, unatupeleka mambo ya show. Wewe ndio umechanganyikiwa na maisha. Haki jamani, mambo ya jamani ni mambo ni mnapitia magumu.
Hakuna cha magumu, watu tunazurura usiku na mchana tufanye kazi. Tuko na magumu gani? Tuko na magumu gani?
Nilichosema umekisikia?
Wewe nataka niongee mengine ndio nichome, niharibu unga.
Una protect akubu na protect Brenyo.
Hey, mimi natoa unga, hebu achana na mimi. Tangu niharibie kwa
Hiyo mtaratara nitaiongelea jioni mimi mwenyewe bwana.
Wewe ndio uiongelee huko, mimi siwezi.
Kumbe una Yo, what's up?
Bosskhan. Alright, so nimerudi. By the way, Menace uko blocked, bado utakuwa tu kwa block zone, siwezi kutoa hapo.
Ala. Kwa nini?
No, unajua heshima ifuate mkondo wake, si ndio? Ndio Waswahili husema.
Ah. Alikukosea pia au?
Anyway, Menace is just fucking Menace. Like,
Kaloki, wewe mnyama unaniletea lini sasa? Ah, Geoffrey tu.
inakuja tu muda.
Geoffrey, funga mdomo wako nimalizane na biashara.
No, me I'm doing good.
Okay, doing good. Wait, naongea na Loki.
Muda tu, muda si mrefu.
Muda si mrefu tena. Leo au?
No, unajua the beauty ya kupatiana is when you don't expect it. Unajua ukiwa na mood mbaya ndio boom.
Nimekuambia ni lini, sijakwambia eti nataka
Sasa ndio maana kwambiaje, siwezi kuambia ni lini.
Unakuja kama Yesu au sio?
I mean, mi si Yesu lakini that part. Lakini
Mbona Geoffrey anakuangalia hivi?
mimi kwangu hapana. Bosskhan, kwambia kitu moja.
Oya, Kisi Prince ulikuwa unasemaje?
One thing I can admit, Menace is gay.
Mute.
Huyo ni shoga. Tumalizie story.
Na mbona unamtukana tukiwa hapa? Sio poa.
Asi mimi nasema tu kweli.
Mnajuana kwani?
Hivyo, useme hivyo bana, don't do that.
Okay, sawa basi sisemi.
Eh, kwa nini umsemee hivyo mtu? Sio poa.
Babe, sasa mimi ningekuwa akaanza kuniambia juu oh, nyoko nyoko.
Bebe, umebadilisha jina, labda amefananisha na mtu mwingine. Don't do that, please.
Emi wewe acha achome, tashachoma tu, achaongea yameisha.
Hakuna namna nyingine. Weka mawe.
Weka mawe hapo sasa bibi.
Exactly, it's his sexuality. Hatuwezi
Yameisha bwana, usimu Yameisha.
Yeah, yameisha. Lakini sasa Omondi, the one thing I appreciate ni ile tu record. Mademu wawili wakipigana usiingililie. We record. Record. Lakini sasa mbona ulipost kurecord?
Correct. Si ndio? Si ni mademu wa online and they belong to online.
No, it's not about that mademu wa online.
Na Geoffrey anakuja leo.
Sababu unajua hapo mwanamume utaingilia vita madem, unaingilia kidogo tu wewe ndio unachapa kofi.
That's true.
Unaingilia kuseparate, you try to be a gentleman, unaingilia kuseparate, boom, unachapa kofi.
Mambo ni live live. Kadama, mbona unajibebisha?
No, I'm
Kolo unaeko tufungie nani yako bwana, unatumiza masikio. Kwani unatumia simu gani Kolo?
Tutumie ile ya nani kuliko utumie ile ya ule mwingine, hiyo ni mbaya.
Au ni ile ya Base TV? Tu focus. Unajua unaficha mambo, mimi naongea nani white white, so unamwambia ya ule mwingine, si umtaje jina kwani maisha si ni mafupi.
Ah, wacha nikwambie. Kitu ya kwanza kitu nataka muongelee jioni. Hii ndio mnaficha ficha hapa, mnaongelea hii, mnaruka ruka. Mimi nawaambia ukweli, munipende msiponipea gift it's normal. It's normal kwangu because najijua napata huku napata huku na huku. So okay, hivyo watu wote wa Amerika wame cut off Steve. Steve Saidi anataka kuprove watu ati ndi arudi tena watu wamsifu kwa mtandao, ati ana prove Karayo ni Karayo ni hivyo hivyo ndio watu wamuone. But ya mjuichi under down walidinyana na best yako hapa hapa TikTok, mwanaume wameficha siri until today. Mimi siku nitakuja saidi nimechoka na watu ndio nitafungua sasa.
Ongea, tuko tunakusikia. Na, sasa unaenda wapi? Unaanzisha vita ambao utamaliza. Najua roho inakuuma, unashare na Anabenta kwa sasa hivi. Wewe Geoffrey. Eti underground wapi hiyo sijaielewa. Kwani unaenda shimoni? Na wewe mnaulizana nini na hicho kipara? Kipara na tabia zake, but mnaulizana nini? Leo mnapatana, leo mnakosana, mnapatana, mnakosana. Ma ex ndio maana mliimbiwa manyimbo. Ex ni umbwa na marafiki zake maumbwa wote. Uliachwa. Kubali tu Anabenta alichukua, wewe ukaachwa basi. Na Anabenta pia wataachana kesho kutwa. Fungua mic. Si umeanzisha nani topic? Na hii profile picha umebaka handbag, ushushe, toa, weka picha nyingine. Tumechoka kuona hii picha. Tafikiri unaenda kununua omena kwa nani, kwa Neli Noeli na huyu Emi ndio kuja, unaona sasa mambo ndo hayo.
Naona aibu.
Wa. Hey, huyu kwani alishukishwa na ngazi?
Hi Kolo.
Hi, sweetheart.
Hi Geoffrey.
Hi baby, I'm coming.
Ngoja. Hi my darling.
I'm coming Vaso over there, darling.
Si ukuje aise.
Yeah, I'm coming on now. This for
Wewe bwana, turudishie shemeji tumuone. Hey, watu wengine si wanakula vitu safi.
ai
Wewe Kolo, wewe kazi yako tu ni kudinya madem, koma.
Hey, safi.
wale wengine walikuwa anakojoa kwa kitanda,
Kwani mimi nitadinywa?
anakojoa kwa kiti.
Mambo gani mnatufanyia hapa sisi? Unafikiri sisi wenyi ni Emi, ni mambo gani haya saa hizi?
Sorry. Eh. Baby, si maliza twende.
Wewe
Surely.
KB na wewe jamani, usikakisi mwenzako jamani, tena ukatuangushia zile vitu.
Oh my goodness. Anyways, kumeendaje?
Ulinyakua kitu si tukabaki empty.
Wewe kwani ulikuwa unakivizia na wewe? Ila jo.
Ah, mi siwezi, si unajua mi na date watu wakubwa wakubwa, sipendi watu wadogo. Sasa nitakaa
You wanna chill with the big boys?
Big boys, big bucket.
Oh, kwa hiyo hii ni small pocket, sio? Yeah?
Najaribu kwako but me no, mi siwekangi mapenzi. Hebu
Unasemaje babe?
Bana, si hebu panda hapa.
Yeah, the weather is so nice.
Unaona, wacha nikwambie kwa nini nakurespect. You know that when them unajirespect, upendi mambo mengi, we unapenda love yako.
Menace, karibu kiti cha mbele, Kisii Prince ndo huyo, twende nalo sasa tutafanya.
Wacha hey, you, jamani.
Haya, bora da.
Mimi I know about Menace and KP, it's just a misunderstanding.
No,
No, hawezi fanya nani, Emi wewe tulia, hawezi fanya kitu hata hakuwepo hapa.
Unaona? Kisi Prince zile pesa anapasua pale pombe, si angekuwa anatupea?
Bora BK unisaidie kuguda. Hey.
Ena shida kumpa bibi yake akupatie wewe tena.
Nini inaendelea huku?
Geoffrey,
Yes.
What's going on?
Angalia. Tunaongelea pombe.
Niaje Kisii bro?
Kuna hii
Utashushiwa hiyo live ya watu wewe ni live za
Toweni machupa kwa live.
Kisi, We, Kisii ni aje?
Unawe nani?
Na kuna hii.
Kisii unasalimiwa
Na nani?
Na Menace.
I'm sijui Menace nani.
Ala.
Anyway, let's move on swiftly.
Exactly.
Menace huyo amesema wewe ni shoga.
Na amesema hivyo hapa kwa live.
Yeah.
Wewe Kisii, Bosskhan, Kisii.
Mike kwako tafadhali.
Haya, nipeni mic.
Mike kwake, ngoja ngoja.
No, wacha nikwambie.
Ati unaoa.
This is some bullshit. Huyu mtu alituma nikaenda kwa live yangu. Bosskhan, you know me, like I talk, like mi nikiwa kwa live me I talk a lot, right? Mimi Kisii alini DM akaniambia ati, "Oh, why would you say ABCD?" Nikamuuliza, "Say what?" Bosskhan, I swear to God, nilienda kwa live yangu nikasikiza recordings zote and this guy was bullshitting. Hakuna kitu kama hiyo nilisema. So Kisii, next time ukikuja hapo ukiniambia ati nilisema kitu kama straight uniambia na maneno zako nilisema nini. Usiniletee mimi ukumanina. Nonsensical.
Na hiyo amesema
Hey bro, you're right, you're right, you're right.
Nilisema Bosskhan, wacha nikwambie, mimi kama nilisema Bosskhan, me you know me. Kama nilisema kitu ndakusema nilisema. Huyu msee anasema alinitext. Bosskhan, niko na hizo text. I can show you guys. Out of nowhere aliniambia aje, "Why would you say that?" Nikamuuliza, "Say what?" Akaniambia ati ulisema ati. First of all, Kisii, let me tell you something. Siwezi kuja hapa kwa live ati niseme ati wewe ni crush wangu. Am I crazy? Kweli sina akili? Nikuja hapa kwa live niseme Kisii ni crush wangu? Mimi if I have a crush, a crush wangu hawezi kaa wewe by the way. Let me tell you the truth. I have choices. Niko na ma choices na wewe. Kwa hivyo ukikuja hapa kusema maneno, I'm not the fucking one. Mimi ulituma nikapitia live yangu hiyo siku the whole fucking day. Hakuna kitu kama hiyo nilisema. So mimi ukikuja hapa kuniharibia jina wewe, usitume niongee hapa maneno zenye ufai utaki niongee. Si mimi nilimeet mtu Nairobi, ni wewe. Tuheshimiane. Hakuna kitu kama hiyo nilisema boss. Na and I'm telling you, ni mimi nimekuja hapa nimeongea. Hakuna kitu kama hiyo mimi nilisema. Umetuma nikapitia live yangu yote.
And that's why I called you. Nilikuwa nataka uniambie nilisemea wapi. Mimi nikuja hapa niseme ati you're my crush. Am I crazy? Hata nikakrashia mwanaume sahii hawezi kaa wewe. FYI. Nonsensical.
Wewe lion yangu iko hapo. Umeniweka nimetoa kwa kamera. Lion yangu iko wapi? Nimetoa kwa kamera kama umbwa.
Unafikiria mimi ndaweza kuja hapa?
Lion yangu iko wapi?
Unafikiria mimi ndaweza wewe na wewe mute, wewe ni host. Mute your fucking self ama to drop tukafungue ma live zetu. Wale una Do you think we care?
Do I care? Nitumie lion minute.
Do you think we care being here?
Oya, kwani mimi nimekutusi na nikasirikia? Si Prince kwa hapa.
Wewe usiniambie hivyo. Mimi I'm trying to explain myself. Mimi huu msee ni text bra, nani Collo, huu msee ni text akaniambia ati why would you say this on a live? Nikamuuliza live gani? Kisi, I'm not dumb. In fact, I'm one of the most intelligent people on this platform. Kwa hivyo siwezi amka hata kama niko drunk aje. Siwezi kuja hapa niseme ati you owe me or you're my crush or you are bullshit. Alafu unakuja hapo unaniongea kasi huko takataka hii. Usinijaribu, si mimi nilimit watu Kenya, Nairobi. Don't try me. Usinijaribu, I'm not the one. Siku ingine buku japo nitukane, ndaanguka na wewe utajua ujui. Lesi napenda watu wenye wako na meno zimefuatana ng'ombe hii takataka. Huu msee aliniambia aje ati alikuja kwa live yangu. Vicky, you know me. Do I talk ati mtu alikuja kwa live yangu akatuma hati mimi nikamwambia you are my crush. I don't do that bullshit. I'm a smart ass nigga. Mjinga hii. Nilikuwa nimekupatia leeway but ume cross my fucking line. Takataka hii.
Menace, Menace.
Wewe usiniite.
Sikiliza, ngoja nikwambie, ngoja, let me tell you something. Trust me, you guys, it's just a misunderstanding. Hivi vitu vyote, let me tell you, ngoja nikwambie, unajua
No, si misunderstanding. Kama amekuja hapa akasema kitu kama hiyo, na wacha nikwambie, I respect you a lot sis. Lakini boyfriend yako kama amekuja hapa akasema kitu kama hiyo, I'm gonna fucking defend my fucking self.
same, Menace. Ndio maana sitaki hii kitu iendelee. Ndio maana sitaki, listen, ngoja nikwambie.
Mimi si mjinga nikuje kwa TikTok I get, let me tell you some about me.
I know.
Mimi nakujaga hapa nalewa. Hakuna ati niite mtu crush wangu. Are you fucking kidding me?
Ndio maana mimi nakwambia hivi, it's just a misunderstanding.
Alituma huyu boyfriend yako alituma nika huyu kijana Bosskhan, huyu kijana
Yaani yeye ameingia muda ambao haukuwa sahihi, pengine it was something ambayo haikuwa inamuhusu yeye.
no, the thing is huyu kijana tulicheza na yeye game, alikuwa anafaa kunitumia pesa.
Alafu I know all that, Menace, remember. Ndio maana nakwambia listen to me.
Kama ana divert kunitumia pesa na hiyo kucheza game ati mimi niseme mimi nikuje kwa TikTok niseme mtu ni crush wangu.
Ngoja nikwambie Menace.
Oh my goodness.
I know it doesn't make sense. Ndio maana nakwambiaje, kwanza cha kwanza, listen Menace, cha kwanza unajua amebadilisha jina, kwa hiyo jina lake I'm sure hata alivyoingia kwenye live yako haukujua kwamba ni yeye, unaelewa?
Are you guys kidding me? Oh my goodness.
It's just a misunderstanding somewhere.
Wacha niseme Bosskhan, oh, I'm so sorry. Kisi Prince, I apologize. Nikisema crush wangu nilikuwa namaanisha sister ya Arua, low key. Sikuwa namaanisha wewe.
Exactly. Sasa unanielewa kitu ninachokisema?
Sasa ndio imeniingia kwa akili. I apologize.
Unanielewa sasa? Exactly. Me I knew it.
Nilimaanisha sister ya Arua ule Loki.
Ni kuna misunderstanding tu sehemu.
Bosskhan, hebu unmute. Nimefikiria by the way imeniku. Bosskhan, hebu unmute.
Unasikia? Me I just knew it. Yani najua tu kwa sababu amebadilisha jina.
Kisi, Kisi, pole sana. Nimekumbuka nikisema crush wangu nilikuwa nasema sister ya Arua ule Loki. Loki amekuwa crush wangu for so long, sikuwa namaanisha wewe. So wewe ulikuja na jina ya Loki, mi nikafikiria maybe ni sister ya Arua. I apologize. Kisi Prince, pole pole sana bro.
Sawa sawa bro.
Si wewe, I swear to God, si wewe nilikuwa namaanisha, ni Loki na Loki she knows.
Na hiyo na hiyo amekuita wewe, na hiyo amekuita wewe ni gay.
Aki pole. Yeah, I explain mi ni gay wapi?
Sasa ndo because of all that commotion, Geoffrey, unaelewa? Me I just knew kuna kitu hakiko sawa somewhere kwa sababu that's not normal.
No, si yeye Geoffrey.
Kosi amekuita.
Yeah.
No, I was like, kwa nini akuite huyo ni gay anataka kukuita yeye ni straight.
But it's okay.
It's just a misunderstanding. These people are friends. Kwa hiyo kitu kama hicho, like, guys, sometimes so
No. Let me say something. Huyu nani, hiyo ni yangu. Huyu anaitwaje? Kisii Prince alikuja na hii Loki.
KP.
Honestly, mi najua Loki ni ule sister ya Arua, ule Loki. So wakati alituma, sasa ndio imeniingia kwa akili. Casey Prince, I'm sorry kwa hizo maneno nimesema, lakini wakati ulituma hat me, mi nilifikiria ni Loki wa sister ya Arua, and that's when maybe I said something, but I apologize. I apologize 100%, like for real. I'm sorry nimekuongelesha vibaya.
No, it's all right. It's all right.
We ni rafiki yangu, you know we are friends. I apologize.
Imeisha. Imeisha. Imeisha.
Alafu
Imekuwa block, imeisha.
Sometimes you have to talk kuliko kwanza kubishana. You guys have to have a conversation.
Nisamehe.
Why?
Na KB, nataka kuambia asanteni sana kwa kuaccept them. Hapana. Perez ya
Baby check.
No, Geoffrey, sikuwa namaanisha mi siku hata najua Kisii Prince anaitwa Kisii Prince.
Mr. People. Tutakuja baadaye.
Tupe big love, bro. Big love. Unajua na
KP, I apologize bro. Pole sana. Nimekuongelesha venye ifai.
niko.
Bro, imeisha. Come on.
Yeah, pole.
Okay, Bosskhan, sasa tulikuwa naongelea juu ya
Meanwhile, ninapata habari za hapa na pale. Usiku kuamkia jana, kuamkia leo, yasemekana mwanadada aitwaye Chantel ampiga Cindy kipigo cha mbwa koko. Inasemekana matiti ya kushoto yamevimba, mapaja yamevimba. Yani mambo ni mazito. Bado naendelea kupokea hii data vizuri. It's too much. Huu ni mwaka wa kipigo tu mwanzo mwisho. We Geoffrey, unmute, mwache kujifanya namna gani au tuchuke kwa hii live. Wewe Omoli, toka ulipotoka kuja uchukue hapa, mimi napokea data.
Bosskhan, unajua nimefeel vibaya,
fanya nini na wewe kazi yako data yako.
Wewe na wewe Bosskhan, to relax.
Wacha nikuambie kitu naweza kuambia Menace. You are a nice guy. This platform people they don't know. Wanafikiria kabisa ututukoinsi unapata sijui mtu ama mimi nilikuja kugundua baadaye kuna watu wale walikuwa intentional.
Bosskhan unasema aje?
Bosskhan, hebu Bosskhan unmute.
Iwe uko na kelele Menace, unafaa
Kiasi tu. Bosskhan unmute.
Yo,
Lakini wewe Bosskhan, kwa nini na kuambiwa unmute hutaki ku unmute?
no, napata data, niko kwenye simu.
Sikiza Bosskhan.
Hey,
Nani huyu Kisii Prince alibadilishaga jina. This is my thinking because nimeenda nikaangalia wakati Kisii Prince aliniambia kitu ka hiyo, I apologized first of all, nili apologize and he knows. Nikamapologize na nikamcall nikamwambia kama nili
mimi Menace nimeshaelewa kuna Loki ule wa Amerika.
mi namaanisha ule Loki ule kazi ule wa Arua na ni rafiki yangu sana.
Eh, naelewa. Eh.
So my thinking is wakati maybe Kisii alikam, mi nilisema kitu thinking ni Loki and we all know Loki. Hata Loki mwenyewe anajua she can come here.
Aseme. I've always said Loki, I think Loki is a beautiful woman. I like Loki. That's it. Si ati namlike saa hii kitambo. So kama nili disrespect Kisii Prince Aki, nimesikia vibaya kai Kisii, lakini wewe unajita jina ya mtu mwingine. Ah?
Kuelewa.
Yeah, nimemwongelesha venye sifai kumwongelesha. Ai.
Because yeye amekujibu na umemjibu, so yameisha hayo maneno. Meanwhile, majirani Cindy, inasemekana Amali aliingia chini ya maji akamfanyia ile mchezo, akaenda baja na usiku Cindy amepigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini huko Mombasa. Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Huu ni mwaka wa Cindy wa kipigo. Huu 2026 hatawahi kuusahau. Ngoja ni mute. Collo mimi nenda kimbikimbi. Kwa heri.
Guys, have a good day. Okay? Yeah. Menace, ulikatalia lion yangu ni sawa, haina shida, have a good night. Mimi nimechoka. Tuongee baadaye guys. Sawa. Mwezi alikataa kuni gift. Haina shida, siku moja atakuja apandishwe. So, endeni kimbikimbi, mimi pia nitulie. Bye guys.
Hii imeniuma haki ya Mungu. Aki ningelikuwa hapa hiyo leo angetuma. Asingeondoka hivi hivi.
Amekataa.
Yaani so nisiombe gift.
Sunitoe zero Cheryl. Unajua jana ulikuwa
Nishatolewa.
Nimetolewa wapi? Hiyo ni samaki. Wewe nitoe zero. Wewe si unajua mchezo wa kitajiri kutoana zero si lazima. Ala, unanizika. Yaani unanizika.
Ah, nichukulie tu Interstellar Bosskhan kwa gallery.
Yaani unajua katika nikupe siri moja. Nikupe siri moja Cheryl. Katika watu unatakiwa uniweke karibu na mimi pia ni mimi. Unajua mimi ni rafiki mzuri.
Najua.
Sasa mbona unijali? Hata ukiingia kwa live yangu, ukiingia kwa live yangu unaingia na kucheka na unaondoka.
Nakujali.
Hata unitumie nani unitoe zero.
Bosskhan, unajua niko level 23 kwa Heart Me live yako. Unadhani kufika huko unatuma gift ndogo ndogo?
Ah, Shelly, si ni muda mrefu tu lakini wewe usinifunga mdomo Bosskhan, ah, nyamaza.
Lakini Omondi atarudisha nini gogos za Anabenta lini ama Anabenta atakujia hapo?
Sieni aliacha alimpa tisheti. Walibadilishiana. Sasa ana si kama nimemwona ana hapa yuko.
Alikuwa hapa wameng'ang'ania na Steve Nice.
Tumekuwa naye hapa. Wamevurugana hapa.
Mara Omondi anasema ni wangu, ni bebi wangu. Steve Nice pia anasema ni wangu.
Wameng'ang'ana na Bansi hapa mimi. Wewe unabadilisha maneno sana Richo. Si ni Bansi ameng'ang'ana na anapenda kwa Steve Knight.
Hata wewe umeng'ang'ania na Steve Nice, mnapigania ana.
Na hapana, ni Bansi wanang'ang'ania na Steve Knight sana.
Ala,
Lawyer uongo.
Conversation ni Bansi ama ni mimi?
ni wewe.
Ni Bansi.
Ah, ni wewe.
Ni wewe.
Ni Bansi wanapigania anapenda.
Hata wewe.
Wanapigania Steve Knight.
Ni wewe.
Lia vibaya nyinyi. Punguza.
From the horse's mouth. From the horse's mouth.
Na wanifollow hii akaunti hawaijui, wanajuaga backup. Mfollow hii akaunti.
Guys, follow jirani.
Sindete maneno, nimechoka. Ah, lakini nimeumia. Mimi si ndo amefanya hivi. Walai nitoki, yani kitu imenika kwa roho. Ah, We mama sita, kuja hapa. Sura imekuzeeka, imekuparama, utafikiri ni mkundu wa ndungule. Paka shume wa head, unamtukana Rechoni kwa hapa. Toka ibilisi.
Kanyaga.
Kanyaga.
Ala. We mtu hajakukosea umemkuta mahali. Mheshimu ikiendaga, unamtukana wewe mwenyewe unapitia magumu.
Imagine.
Eh?
Watu ni wachokozi.
Sheri ameenda kurecharge ananitumia hela, ananitumia Lion hapa.
Mi nimesota saa hii vibaya sana.
Haya.
Live yako BOSSKHAN, usijali.
Ah, basi. Umesikia maneno hayo? Omondi, umesikia maneno hayo?
Ni mwecheche.
Si lazima nigongeshe makende kwa TV.
Ah, cheza. Wewe lazima uongee.
Oh, guy.
Mambo ni mazito TikTok.
We.
Yaani nimemwambia hivyo ametoroka. Yo, Mungu wangu. Basi wanachia PlayStation size. Na mimi siamki leo, watajua wenyewe. Leo si ndio siku za kupumzika. Recho,
Bosco, uko free siku gani? Mimi na Recho tumesikizana.
Recho sana Mluya.
Tumeshabadilisha mambo.
Wewe usiniharibie ndoa yangu, niko na mluya wangu tafadhali.
Akona Mluya.
Tena umeniruka.
Nimekuruka wewe ndio unauliza hapa niko wewe, niko na mluya wangu hata ako hapa na ni watch, ako hapa.
Amesema huyo Mluya perform vizuri.
Aperform tena.
Amesema Mluya perform.
Mluya mwenyewe hata yuko huku.
Mr. Ndugu, sunaambia nikutafutie mke mwingine.
Anitafutie Recho amenikataa sasa.
Mi nina wangu bana, nina wangu.
Nikutafutie.
Anitafutie sasa.
Okay, niachie hiyo kazi mpaka jioni. Kadama, Kadama tumechoka.
Haya hapo sasa.
Geoffrey, toa hiyo bagi kwa mkono. Hii profile picha mimi imenichosha. Umebeba bagi kwa mkono utafikiri unaenda kununua nyanya sokoni. Weka nyingine.
Geoffrey Comedian ako wapi?
Nimemwona ameingia iko hapa.
Geoffrey atakuja hapa amechoka.
Wewe mliona namna Cindy Baby ameanza kujuta kwa nini alikuwa ameanza ujenzi kuona nani na ule mwanaume nani Janabi.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Hey, taarifa imenipata kwa WhatsApp na kaka hivi kidogo kidogo napewa ma evidence. Unaambiwa ni mwecheche, vita inaenda kwa ground sio mchezo. Anaambia rudisha vitu vyangu, mwingine si vitu gani? Kwani nilikuwa na mwingine eti nilikuwa na kutomba bure.
Mambo ni mbaya.
Ewe tutaongea baadaye, mambo ni mazito.
Mambo ni mwecheche.
But nilipenda juzi at least alipata inaitwa nini? Logbook yake juzi aliipata, ni ilinifurahisha sana.
Yeah.
Cindy ni mpambanaji,
Yeah, amepambana na kulipa hiyo nini? Hiyo gari.
sio rahisi. Yeah. Alisema ni 4.4 million.
Ah, 4.3 ni sasa ni 4, ilikuwa 3.3 point. Ilikuwa 3.4, lakini you have to add almost 900,000 ya na hire purchase nini interest.
So ina maana kipindi ambacho ameachana na King Master ndo amejitahidi kulipa hiyo pesa yote.
Unaona ile time alikuwa na King Master, hii mimba kidogo amekaakaa
Alilipa 1 million. Ilikuwa ni 1
ameng'ang'ana sana.
We Cindy ni kiboko, apewe heshima, ndio mnamwitaga mpumbavu. Hey,
Na ndio na venga watu Boscan TikTok iko na pesa. Kama mtu anaweza lipa hiyo pesa yote. It means ukiwa na akili this platform has money.
Yeah. But amelipa interest mingi Omondi.
sana.
1 million. 1 million.
Juu Harrier ni 3 point something. Amelipa mingi sana.
3.4.
Menace ameingia hapa. Menace, si umalizane na Omondi. Hauwezi ukamchezesha kakata kiuno kama lawa kizamani. Aanze kung'atang'ata ulimi, akuite daddy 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 na umwache hivi hivi. It doesn't make sense. Sio poa. Hemu mmalizane huyu jamaa.
Wewe, by the way, Collo, unajua Collo ndakutumia loan, lakini vitu zenye tulikuwa tunafanya leo it was just for
Hawezi tumia Lion Menace. Hawezi tumia Lion.
naweza nakwambia hivi, it was for like that was a joke.
Ah ah, ataituma.
Msichukue vitu zingine serious.
Sasa na wewe mbona hujaangalia joki nyingine mpaka akuite daddy ang'ate ulimi akate viuno?
Bosskhan, kuna mtu amekuita hapa na hiyo kichwa yako kubwa nikome.
Ni Sheri ameniita.
Ala.
Sheri na usiniruke.
Sheri, unaona unakuwa na udaku kama kitu ingine.
Mwita guy.
Sheri, unakuwa na udaku wewe Sheri.
Ala,
Oh, si wewe. Okay.
nilijua tutanisaliti Sheri, kumbe ndo zako hizi.
We, Menace amenitumia lion sahi pia.
Ala.
Bosskhan ni aje bro?
Omondi, niko poa sana. Omondi atakutumia
Nitamtumia akiimba hiyo wimbo venye inafaa.
aimbe tena.
Yeah, hakuna kinanifanya. Si tunataka
Wow.
Mtumie kwanza ataimba.
kuona maneno.
Yaani akuite daddy apandishe t-shirt akate viuno na ang'ate ulimi.
Lakini I hope amchukue hizi vitu serious though.
Jamani, ni nini?
Tony, kuja usalamie Bosskhan, mtu wa kumwaga chai TikTok. Bosskhan, salamia sister yangu.
Hello Abujubuju, sweetheart darling.
Wewe usimuite bujubuju ndo anze kurecharge koma. Nakujua. Wewe nimekujua.
Ala, yani wewe ndo unatuliza masikio mama yangu we.
That's my huyo ndo ananifuata.
What it's like. Let me bring just one other of our people up. This is what it's like to love a woman and also to engage intimately with a woman. Every time una kulana na mwanamke, and by the way guys, hapo ndio penye nilikuwa nacharaza nayo nani juzi. Haikuwa serious, ile story yangu ni Anabenta. That was it really. Kwa sababu nilikuwa na feel kama she could have had more fun kama angenyoa. You know hizo stories za ujinga. But anyway, this is the thing. Saa zile una kulana na mwanamke guys, wacha nikwambie, mwanamke anajua mwili yako kushinda venye mwanamume anaelewa mwili yako. I don't speak good Kiswahili, kwa hivyo nikisema broken mnisamee. So therefore, what does that mean? Every single time you have na mwanamke utafika seventh heaven, yani ile ya juu kabisa. Nimemaliza hapo, mnanielewa guys? Mmenielewa kabisa, kwa sababu anajua mwili yako vizuri.
Nakuelewa, nakuelewa. You know, it's yeah, hapo you are saying the truth.
Yes.
It's different.
Yes, anajua mwili yako vizuri.
It's different. Yeah.
So therefore, and then normally inachukwanga longer, sio ile ya mwanaume ashakuja pup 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 ameenda. No, wanawake wakiwa na mnaweza kaa hapo hata 6 hours. Nawambia ukweli, roho safi, like real. Anajua sababu mnaweza kaa hapo hata 6 hours, 4 hours. Speak Dutch. I can't speak Dutch, darling. Yeah. So it is normally very good. Na hapo utatoka na nini hizo kileleni, inaitwa kileleni, hata 10, even 10 orgasms. Saa hizo mubaba na bibi yake Aki Julius, Aki guy guy guy, someone from my village in Dewa. Aki Julius yawa yawa. Should I block him guys yawa? Guy.
Sasa anafanya nini TikTok sahi?
Aki Julius toka tu TikTok.
TikTok TikTok ni ya wamama.
Na ni
Unafanya nini sahi?
driver wangu wa lori. That is my lorry driver. But anyway, acha niendelee. I mean, they know who I am, so it doesn't matter. So anyway, at your age, guys, Sexuality is not an issue of age. Okay? Sio kitu ya watoto wadogo. Sexuality is an issue of everybody. Yeah? Elton John saizi ni mzee mwenye anashikwa hivi, lakini he still lives with his husband back in London in their big mansion. Sawa, acheni mastoria at your age. Sawa, fungueni akili wadau.
But advocating for love, Jackie.
Wacheni hizi.
We are talking about love.
Yeah. Yes, absolutely.
Don't care who you are in love with, hata kama ni mti ama ni mwiko, that's up to you.
So, yeah. Yeah, so that's it. So that is why Mimi, I always look at, because Mimi, I don't call myself a lesbian, but I call myself a queer woman. Waelewa? Now, I look at, and I know that even lesbian, gay people, those are all queer people. Okay? So I look at queer people all across society, and they are the happiest people in society. Kwa nini? Wametoka kwa zile confines za society. Ni kama wamejitoa kwa society, wameamua to be themselves. Waelewa? Kuishi maisha yao fully. Waelewa? And that is why they are happier. Hawana, wameenda above judgment, kujajiwa kwamba oh, huwezi fanya hivi. Mnaelewa? Look at queer people. Angalia hata couples wenye nini, lesbian couples, Emma Shir na bibi yake sijui nani. Those people are genuinely happy. I'm telling you the truth. I'm not preaching this to anybody. I'm not asking anyone aingie mrengo. No, free soul, thank you. Sikwambii uingie mrengo, but mrengo hapa ndio penye kuna furaha. Hapa ndio penye kuna love, real, honest, genuine, fulfilling, never ending love.
Yeah, mbona mkutuambia mapema?
Hatungewaambia kwa sababu mlikuwa obsessed na mboro. Hata tulikuwa na hurumia na hizo mamboro zenyu.
Yeah, but Lady J, you also have three kids, so you cannot tell us you've been queer all your life.
Yeah, many lesbians have children, many queer people. No. The thing is, understand, I think I need to explain to you what it means to be queer. Now, being queer does not mean you do not engage in some, there are many queer women who are actually in marriages. Wameolewa na wanaume. Waelewa? Utapata kuna mwanamume hapa anashuku ya kwamba bibi yake pengine ni lele. Waelewa? Kwa sababu ameona hizo signs. There are many, many queer lesbian women who are married to men. Na wanaishi nao na wanakulana na wao. So there is something what you call sexual identity, and there's something called a sexual practice. They are not really bisexual. They're actually lesbians. But kwa sababu society ilisema haufai kuishi na mwanamke, haufai kupenda mwanamke, lazima sasa wangekuwa conditioned to think ya kwamba hao ni ma-straight. Lakini wakijihisi hisia wanafeel tu ni kama hawako straight. But society imesema lazima wawe hapo. Sasa wako kwa marriage wengi sana. So those are people whose sexual practices are straight, waelewa? Lakini their sexual identity ukichunguza vizuri utapata yeye ni lele for real. So
So what do you think I've always been?
you've always been queer.
I think you've known me for 6 years now.
You've always been queer.
6 years.
You've always been queer, Nyako. I'm telling you the truth.
I've always been
You are just stuck. Ulikuwa too stuck kwa hii idea ya kufuata nini tarimbo. Sijui ulikwanga tu. You are just stuck in that because you did not want to be seen as different. Now, and I can tell you that because there's a time ulikwanga the way you are describing sijui ya veins, sijui nini nini nini.
Mujulus.
Yes, it was too explicit.
Those things are traumatizing.
Yes, yeah. It was too, in fact, it was even traumatic.
I'm not proud of myself.
Yeah.
Those are the reasons why I want to run away from this Nyako title, because I'm embarrassed.
Hata Eid Mubarak anacheka, koma.
I'm embarrassed that.
Yeah, so those ones were you kind of trying to prove completely like
But I didn't even know the meaning of love at that time. I think it was just the act.
no, you were trying to prove ya kwamba wewe ni straight.
I was focusing on the act itself.
Yes, you never knew love. You've never known love.
Yeah, now I have landed.
Hizi utajua mapenzi completely.
Now I have landed.
Kabisa. Kabisa. Utajua love and you'll never go back. The thing about understanding and knowing love, the way that yeah, sana sana venye iko hapa kwa mrengo
There's a big difference. There's a big difference. There's a big difference between just having sex and falling in love, guys.
and love, yeah, falling in love, different.
It's two different.
Yeah, full package kabisa Tati, full package kabisa.
Yeah, and that is something nobody will tell, will explain. You have to go through it yourself, guys.
You have to, you have to.
You have to experience it to be able to talk about it.
Kwa hivyo guys, for me to explain, yeah, for me to explain it to you guys like this is not something that people will do. Nilikuwa nasema tu cause Nyako really wanted to hear. But this is something I personally I don't even.
So you guys are not, I know people are going to leave my camp. For now, Lady J, I've been around enough, and I want this fame to leave me alone.
Yeah.
I think my private life is more than easy title mtu anapewa kwa social media.
Yeah.
I'm getting older. My kids are growing up, and I will end up alone if I'm not careful.
That's true. That's very true.
When the owner of TikTok will switch it off, I'll just remain alone in my room.
Yeah. Yeah, you will.
So I've chosen my private life.
Yeah.
If people choose to walk away, so be it.
Yeah.
But I would have loved people to stay around and we enjoy the remaining part of Nyako and just ignore hiyo part nimewaambia, because that is my happiness.
I know.
And that's why I'm not even scared to write what I have written, because that is my happiness. That is what keeps me going. Yeah. So najua mtanichamba, but I don't care.
Yeah. Yeah, I was watching it. I was actually worried for you, to be honest. Do you know what I felt for you when I was watching that was real compassion, I swear. It's quite sad that some people thought ati nilikuwa nataka kukuchamba. No, mimi I was so happy to watch hizo vitu ulikuwa unasema.
But you can also chamba me when I'm here. That's not.
No, but it is not really necessary. You understand? It's not necessary because I have no reason to chamba.
And if you have realized, I don't even indulge in fighting with people anymore. When you start, I let you scream, shout, and because I look at life differently. It's not, life is not just about fighting with people on social media.
Yeah.
And that is why I also bowed out from my fight with Akothee. Otherwise, tungeenda mpaka Timbuktu.
Yeah, mngeenda nalo.
I chose my relationship over that fight
Oh, that's good. That's good.
because my relationship is very important to me. You know, people think I'm stupid.
Excellent.
I'm not stupid. Siku hizi ninatumia akili.
Do you know, Nyako, hata sikujua unge manage ku keep relationship at private. Like mimi umeni surprise sana. Umeni surprise.
I'm in a very, very serious relationship.
Hey, I know you are.
And I will always choose my relationship against TikTok.
Yeah. Yeah. I know you are.
I don't even tap tap. I don't do that shit, but I will do it. I will do it when I want to. But sio ati lazima nirukeruke mbele ya kamera kama mjinga.
When you want to, yeah. Thank you. Thank you. Like you, one thing I love that you're saying, and that is the way I live now. There are certain times when just being broke, having no money is okay.
Yeah, it's okay.
You understand?
You must not have the money.
Yeah, having no money sometimes is just okay. No big deal.
Yeah.
Yeah. And that's pretty much where I'm also at. That's why hata mimi, even though once in a while nafanya tap tap, but I'm like, let me focus on me. I focus a lot on myself, you know?
Yeah, see, it's very important. Tap tap is not everything, guys.
Yeah.
This easy money, the easier you get it, the easier it goes through the window.
Yeah, not everything. It goes, yeah, true.
So I'd rather choose an everlasting thing than easy pesa za TikTok.
Yeah, true. And let me just say, guys, I wish all queer women here, any woman who loves other women, WLWs, I wish you all to find everlasting love. Yeah? I wish you all to find everlasting love. Kwa sababu I know that there's the problem with being kwa mrengo ni that lack of partners. You don't quite get enough women or enough single people, you know?
So, moment, wait, hebu ngoja kidogo. You said I could not maintain a relationship.
Yeah.
Why?
No, I'm saying I am so proud of you for keeping it.
Of course, it's gonna be private.
Because unajua kitambo, Kitambo, unajua kila kitu ulikwanga unafanya, unatoka tu hivyo umeshaifanya, umeshakuja kutumwagia. Waelewa?
But don't you think that was my downfall, talking about me always?
Yeah, it was. Yeah, it was. I think you made your life.
It was my mouth that always betrayed me all the time. So I think this time I choose to shut up. Huyu nani amenigift?
Guys, gift Nyako for me. Pink, Nisharakai.
Shiri, thank you.
Nisharakai. Yeah. Thank you. Endelea. Yeah.
Yeah, I'm saying I have studied my life also silently, and most of it, I was my own downfall.
Yeah.
I will always blame myself for so many things that happened to me. And I thank God I took a break for since hiyo kuanikwa kinembe online. It shocked me, it shook me, it changed me, it made the world stop. My world just stopped. And you know what? I had to go to school and teach myself some manners and some lessons. And after 3 years, I have grown. I have grown big time.
I'm so happy. Like you
And there are things I cannot do now. I swear. I promise you. I can't.
I'm so happy for you. Wewe yani ai we unaenda mbali sasa. Sasa ndio naweza kuambia unaenda mbali in your own personal life, in your own personal growth.
Because I'm ready.
Well, Now you're ready.
Because I'm ready. I'm very mature now.
Yeah, now you're ready.
I can conduct myself in a relationship very well.
Yeah. I am happy for you. I remember one time, wacha nikwambie kitu. Nilisema juzi, there's one time I said it recently, na watu wakaenda kunicharaza nayo, but I said it. I own the thing about being me is that I own my truth 100%. Like hakuna mtu anaweza kuja niambie, "Oh, Lady J." So anyway, there's one time you came out. I was still your moderator thing. No, alishaacha kuwa moderator. I think those days maybe ulikuwa unanicharaza. Ulitoka nje ukaanza
We used to fight a lot.
Yeah. Ulikuwa umevaa silk. Do you have a silk suit that is all white?
I have silk suits, a lot of them. I have all white, yeah. I have it still.
Siku hiyo uliua wanawake wote including Lady J. That day Uliua.
Really? I should revisit that suit.
Or maybe it was hebu tafuta hiyo silk suit ya white.
It's there.
Yeah.
Na bado iko na tag. I never even removed the tag.
I saw siku hiyo alituua tu tikli. I saw mimi na confess to Rosa.
Oh my goodness.
I'm like, okay. Maybe hata alishindwa kumove. Ni like, hey.
I will put it on again now that you've said it.
Oh my God. Ay, ulikuwa hot. You are so hot. It was incredible.
I don't know what was I doing that day in that
You were just dancing. Ulikuwa tu umeweka hands in pockets, silk suit, just dancing. Ah, it was so nice.
Was it white or cream? I have two. Funguka client. Client anafunguka.
Nafunguka roho safi.
Client anafunguka after 2 years, surely.
Ah? That time, I think it was in 2023 sometime, early sometime hapo katikati. And aki mimi nilikuwatch tu hivi nilishtuka sana. I was so shocked.
I can pull the look. I can pull the look.
Ai, hapo ulituua tikli. Aleko babes, I'm being honest. Kwani nidanganye? Nadhani juzi niliambia watu ya kwamba oh, siku moja nilikrashia Nyako vibaya mpaka wakanijudge nikasema
Nani, Lady J. Lady J. Hi Nyako, how are you?
Hi, Lego babe.
Too much information.
Mambo.
Congratulations.
How are you?
And welcome home.
Yes. Thank you. Thank you.
I'm fine.
Tuko BA, tuko BA.
Ujai realize
Huh?
Ujai realize Nyako
Guys, the main reason, ngoja kidogo babe, Alego babe. The main reason I have changed my name into Wifey because I have a chain of people crushing on me and I have to stop it.
Yeah.
My partner doesn't like it at all. So I just had to come out of the closet and tell you guys that I am not single. I don't want people crushing on me. I don't want people waiting on me. I know a lot of you guys wako na kinembe yangu kwa simu zao, and some of you want it in real life. Even though huwa mnanitukana nayo, but in real life kuna watu wanataka hata kuitouch. So I just had to come out.
Yaani kinembe poa, tuseme tu kweli. Watu wa mrengo, hebu semeni hapo roho safi.
Emma Chichi alisha open up about that.
Yeah, we talked about it with the Machichi because it came up when we were.
Yeah, and I have to stop it.
Hata mimi, hata mimi, hata mimi.
I have to pia wewe. Oh my goodness.
Yeah, ni kinembe safi sana.
But
Ni kinembe safi sana. Ni kinembe safi sana. Ni kinembe safi sana. Ni kinembe safi sana.
But because yeah.
Yeah.
Kuna watu wengi wana fascinate na mimi and it has to stop.
But you are really fascinating, to be honest with you. You really are. Like that attraction, I'm very sure wanawake wengi wamekucrush hapa TikTok.
Thank you. I know that too.
Wengi sana. Endless number. Yeah.
Yeah, unfortunately, I have decided who I want to be with. And with my age, it's not even allowed to tell lies out here and yani nikuwe na mpango wa kando, I start flirting.
No, not worth it.
It's not Aiko, I'm too old for that, guys. I'm not 51.
Kama Lady J, you relax like guys, nime relax yawa.
I'm not yet.
What the heck? Lady J, you relax aki. Guys, hebu mkomenya kuongea, wananitafuta maneno, ongea.
Yeah, I was explaining why I changed my name officially so that my partner is at peace. Because comment section sometimes they go berserk. I want you, I want to fuck you, oh, you look good, oh, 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 all these things that goes on when you are live, and it is happening a lot of late. So, guys, please,
Yeah.
the message is home.
Sana sana after umesha come out, I'm very sure so many people are now all over you. But anyway, nivo. We pia catch.
Yeah.
Nyako we ni catch sana, unajua hivyo. Your partner is lucky.
I don't know about that.
Your partner is very lucky. I swear.
I don't know about that. Alego babe, ongea.
Oh, yeah.
Lady J.
Yes. Yes, babe.
Ah, Lady J correct kweli kweli. Are you okay?
Hello. Gamnangolo. Yeah.
You are so uneasy. You are so uneasy. You are okay. You are looking beautiful.
Ah, gosh, gosh, gosh.
Tuliza.
Okay. So anyway, if you've crushed on someone before, you guys know how it goes.
Tulia.
Like anaingia and then you just feel
So you've crushed on me before?
oh badly. Ask Machichi, she'll tell you. Vibaya sana.
Eh,
Oh my goodness. But you hated me so much.
Vibaya.
You always abused me.
wewe huoni venye uko uneasy?
Ah, gosh, no comment.
Kitu napenda ndio na nini? Ndio unaipigia kelele. Sometimes some abuses are not for hatred, they're just for love.
Kukumbuka client. Sikumbuki.
Some of them are not for hatred, some of them are for love.
Nako has a partner and she's happy. Sitasema vitu zenye zitafanya partner yake awe uncomfortable. Jamani, nishasema hiyo silk suit. Like there's one time alitoka nje, amekuja live na hiyo guys, mimi nilisha guy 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 fa. Nyako hiyo suit tafuta.
No, it's there. I can even show you if you want. Let me show you.
I swear, show me that suit.
Let me go to kwanza iko kwa closet ya watoto wangu.
Swear that suit.
I didn't even remove the tag now that you are talking about it.
Hey, hebu show me that.
Let me show you.
Yeah. Alafu umekuja tu na dance tu kijinga kijinga, lakini to us, to me that was like everything. That was heaven. I was like, nalo nalo.
I think that was heaven. Robin, I want to show these people
Wacha nikuweke big screen tuonyeshe.
on the closet. It has nothing to do with you.
Ichi.
At the big screen, komeni.
Yeah, hebu vaa tuone.
Let's No, I'm just mbona hizi lights zingine hazifanyi?
Ama tuonyeshe tu the suit. Tuonyeshe tu hiyo suti. Tuone.
Yeah, I want to show you. Wait.
Yeah.
Na analyzers muwe wapole please. This is just things to do with human emotions. Aki, just be kind.
What?
Yeah. Analyzers, just be kind.
I'm looking for it.
Yeah.
Wait. I hope it's here. It's white. You said white.
Yeah, white suit, silk white.
Yeah.
Mpaka nilipenda tu silk.
Almost here.
From that day I just love white silk.
Silk white.
Nataka tu white silk. Hey, Jesus.
So hiyo nguo imebaki kwa memory yako hivyo.
Ah, ah.
Mpaka wa leo. Tena naweza kumbuka right now I'm seeing you dancing in that suit. Hiyo kitu ilinishika sana.
Lady J, you did not see the red.
Yani, it took me a long time to recover.
You don't know the red one, Lady J. You just don't know the red one that you wore on her birthday.
Hapana, mimi hiyo red has nothing to do with me.
Which red one?
Hiyo ya white ndio naongelelea.
The one you wore on your birthday.
White silk.
I know it.
Ah, hiyo ni suti, hii naambia hiyo ni silk.
The one you wore on your birthday.
Alego silk, pure silk.
I know it. I know it.
Mm.
Sijatoa tag, so I know it.
Aki, leta hiyo akituone. In fact, I want to see it because kuna venye I'm attached to that suit, I swear to God. I swear.
Unichekesha. So all this time umekuwa ukinitusi, you are just
Leo jirani anafunguka.
obsessed with my situation or what? It's really here or it's in my other closet.
Ah, gosh.
My other closet, not this one.
Hello, DJ Silly, you, I'm telling you, nimeisha. Leo watanikanyaga kote kote. Yeah. Hey,
Mnaweza endelea kuongea guys.
yeah, wacha tuendelee kuongea. So, demo TikTok sasa.
Let me figure out where the silk suit is.
Yeah.
Because Lady J ako obsessed na hiyo nguo.
Demo TikTok. I am obsessed with it, for real.
Lady J, if you see her in those suits and she's original, utakufa tu, utadai.
Yeah. Hapana, mimi nataka hiyo.
Hawa anazimachingi na viatu
I'm not
Hizo
zingine hapa.
putting it on, I'm just showing her.
zingine tu ni suits za kawaida.
It's this one.
Oh my God, Nyako.
Ah, ah, Lady J, ah, ah,
Oh my God.
Oh my God. Hii suti.
yaye. Hehe.
Hebu onyesha watu trousers, onyesha watu longi.
The trouser.
Mama we.
I swear to God.
You know, I only wore it once. Sikuwahi toa tag, guys.
Hujawahi ivaa tena tangu siku hiyo.
Yeah, and it was damn expensive. It's going for around 30,000.
It looked very expensive.
Oi,
Yeah, it's very expensive.
Yeah.
So this is the trouser. I only put it on once.
I say hii longi si ilinimaliza, hii longi ilinimaliza, swear guy.
Ativa 9. Nitaivaa now that Lady J has
Na
najua ah, nini Lady J.
talked about it.
uvae siku ingine ukienda live, lakini usivae sahii.
It was not even in my mind that I can put on this thing again. I only put it on once, 2 years ago. Ativa, come.
Hii suti. Awuoro man. Awuoro.
Hizo zilikuwa zile mwaka alikuwa anavaa zile suti zake.
Umeshawahi mwaga ukiwa una watch mtu, unamwaga tu.
Lady J, Lady J, can you respect my girlfriend, please?
Ah, J.
I'm sorry.
Ah.
Yes, let me respect your girlfriend. Guys, I'll take that back.
Respect my girlfriend, please.
Sorry, guys. Sorry. Ndio sababu siwezi ongea sana guys.
Lady J, hata uniheshimu na nimekaa hapa na wewe.
Because Nyako is in a relationship. I don't want to nini.
I mean, a very serious.
Be disrespectful.
Be respectful.
Asiwezi funguka beyond that. Yeah.
Nitazihang baadaye.
Ah, very nice. Ah, hiyo suti. Ah, very nice.
Yaani
Ah,
Kuja amesema you owe it with the black neck piece.
umekumbuka hiyo nguo? Oh, no, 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 no.
yeah, naikumbuka. Nikutoe big screen.
Then you guys, you have good memory of my clothes, eh?
Yeah. Ah, mimi nguo zako zote sikumbukangi.
Na nani na Nyako, mi napenda ile ya red ulivaa.
Hiyo suti ndio nakumbuka.
Ile ya red ulivaa siku ya birthday yako.
Ya red. Ah, suti ya red.
Yes, na tulipiga picha na wewe.
Hiyo ile ya birthday. Nafikiri anaongea juu ya ile ya birthday.
We, tabasamu mzuri.
Yeah, but I have a really good collection of clothes.
Yeah.
Yeah. That is the memory of TikTok.
Yeah.
I have a very, very, very classy collection of clothes. And courtesy of TikTok.
Yeah. So hata nikitoka TikTok, at least I'm living with something.
Yeah, hata kama tunakukanyaganga na maneno ya nguo, but your clothes are good, to be honest.
They are very classy. I know that.
Very good.
Mimi personally najua hata kama mnanikanyaga, mnatamani.
Ukweli.
Hebu nitoe big screen urudi kwa mada yako.
Ah, ndio nilikuwa nakuuliza nikutoe, wacha nikutoe sasa.
Nitoe.
Sawa sasa.
But Nyako, you really taught a lot of women how to work on their kitchen and all that
How to dress.
Eid Mubarak.
stuff.
Sasa hata Malik hatuwezi cheza nayo kwa sababu ya nini?
Dress and then your kitchen. Jikoni yako.
Ati haram, koma.
Jikoni yako ilifanya wamama kichwa yao ikakufunguka. Mi hata bado ninataka nani?
That's true.
Yeah.
Ulifanya watu wako na ile nani robot ile ya kuosha. People are buying things that they never used to buy.
I motivated so many people.
And because of you, people thought, yes. And people are thinking these were expensive things and all that stuff.
Mubarak, yeah. It's never that serious.
And thanks to Shiko pia ameleta vitu siku hizi. Tunapika kwa granite na cookware. Ni granite ganga hata
Yeah, but I played a big role in nimefundisha watu mambo mingi kwa hii app, which was very good.
Na kuna time ulikuwa unafunguanga tu live alafu unaanza kupika.
sana sana sana.
Waelewa? Do you remember those days?
Yeah.
Early 2023 unafungua tu live ni upishi tu. Na watu wanajazana hivi mpaka naangalia numbers unashtuka.
Yes.
Yaani hawa watu wote wamekuja kuwatch mtu anapika tu. Watu kama hata 6,000.
Just to cook.
Yeah.
Guy, those days bwana. Guy, guy, guy.
And you're just cooking.
Just ebu sahi imagine if I was to bring my partner online, it will be huge.
They were nice days, nice days.
No, but I'd rather you don't. That's another.
I'm not doing that.
Never do it.
I'm not doing.
Never, never do it. Yes. Hata mimi I never.
Hata kinembe cha nguo siwezi lete. I can't. I know what people are capable of.
Yeah. Hata mimi kama singeanikwa na mtu aliyenianika ilikuwa Gigidola.
Umesema hata kinembe ya nguo huwezi leta.
Kama singeanikwa na Gigidola, I could never have brought my partner online. Never.
No, you don't do that.
Ukileta kuleta partner yako online ndio hiyo.
You don't do that. Unless you are not serious.
Unaiharibu. Yeah. So nivo. Akira mchela tu watakugongea. Hakuna mtu anagongea mtu. Otherwise ukoje Nyako, how are you feeling?
Hakuna kugongea mtu sahii, kila mtu akae kwake.
Are you okay?
Mapenzi imenipoteza.
Hiyo ndio venye natakikana. That's what we want. Yeah, uko place nzuri. That's what we want.
I'm safe.
Yeah.
Lakini Nyako, nikiulize, umekubali nikiulize personal question?
Yes. Please do.
Ulikuwa unaniita kulamba kinembe, siku hizi pia unalamba kinembe.
I did it once. I had an encounter once when I was 20 years old. So it's nothing new. Yeah.
So it was nice. It's nice.
Koma kumanina zako.
Ah, nice.
Aki
Hauna swali nyingine kwani?
Another question.
Yeah.
Another question.
Unajua ni
Ndio niulize swali productive.
Huyu bado ndio president wa TikTok.
Yeah.
Unajua presidency yake ikienda, uqueen yangu pia imeenda.
No, mimi bado hadi I still call her president.
Kwa sababu the way that I became queen ilikuwa Alego basi ngoja. Alego ngoja. The way that she became president is the way I became queen. Amekuwa president, mimi sasa je, wewe jiite queen. Msipigane kwa hii maneno ya president. Yeah. So she's still our president, guys. So hivyo.
Yeah. She still remains president.
Yeah. Watu wanapiga kwa WhatsApp. Poleni. So ni hivyo.
So leo amuendelei na mada ya sijui koti sijui nini. You attract 20,000 views.
Tumemaliza. Oh, jana tulikuwa na 15K. Yeah. Juzi ilikuwa 25, ni hivyo tu. Yeah, siku hizi tu ni chai.
So mada imeisha tu hivyo.
Ah, hiyo tumeisha. Unajua tumemaliza. Ya leo nilikuwa nataka nimalize 12. Alafu usiku ndio sasa nitaleta ile kubwa ya watu wengi. Yeah.
Okay.
Hii asubuhi tulifanya na watu ilikuwa watu 2,000, 1,800 hapo. Sasa usiku ndio sasa tunaleta ile kubwa. Yeah.
Okay. Okay, wacha nishuke muendelee na stori zenu. It was nice being here.
Asante Nyako.
There is nothing funny about Me doing what I'm doing.
Thank you.
Guys, just clap for me on my way to a healthy relationship.
Yeah.
That's it.
And to self-discovery. Before you drop, Mimi, what I'm happy about the most is the journey that you're taking, with the self. Yeah, that journey you're taking with yourself. Like the best relationship you can ever have ni ile zenye uko nayo na wewe, waelewa? Mpaka nimesahau anyway, acha nisiseme, lakini nimesikia linyonga guys, which is so good. That is so healthy. Like, that is so good.
Oh my goodness.
I swear God. Alikuwa anasema
Kenyans, you are very nosy. Oh my.
Niliona kwa blogs. Unajua I don't come to your live much.
Walini blog.
Eh, waliblog ya kwamba ulinyonga ulipenda.
Oh my goodness.
So these days I see, but listen, I'm happy for you. All in all, I'm happy for you. Just keep being you.
Yeah.
And yeah, a heartbreak itakuwa, but hiyo ni part of mrengo because the love is so deep.
Wacha ninyamaze.
So the heartbreak is even worse because it's like the part of you imeng'olewa, waelewa? It's like someone has literally taken your heart and ripped from your chest.
Prezo, mdomo yako ndio inakuuza. Yeah, mdomo yangu ndio huwa inaniuza. But so far sijaongea anything.
Yeah. So now usiongee chochote. Hata mimi sitakupigia.
We are just talking generally.
Anyway, Nyako, me, I am happy for you personally.
I've not talked about anything. Yeah.
Yeah.
Yeah, me, I'm happy for you personally, and we pray that we are with you in this journey because that journey is not an easy one. Kwa mrengo siku si rahisi, but we believe.
I think it comes with a lot of emotions.
Me, I'm in a relationship for 1.5 years. Yes, it comes with a lot of emotions, and it's going to be okay.
Candy, thank you. Yeah.
As we are here, we love you. You still remain president. No replacement, no surrender until further notice.
Yeah, I think that title has to remain.
We are not replacing president.
It has nothing to do with my privacy.
You really should not get rid of that title because that's who you are. You understand?
Is her partner black or white?
Yes, that remains.
Oh my goodness. My partner is German.
Mimi kuna popote I go around TikTok, people just call me queen, waelewa? So it's really a disservice to yourself repeatedly kama unasema, "Oh, I'm no longer your president," nini nini.
Yes.
That is pretty much the way watu wamekujua.
We still remain.
So you really have to make it easier for people ili wasisumbuke, wanasema sasa tumulite Italy.
Yes.
Mimi hakuna platform taenda sitaitwa queen, waelewa? Because wanajua, ah, Lady J is the queen of TikTok.
The presidency stays because nobody can top it up.
Okay. Yeah, keep it.
Nobody.
Don't remove it. That is who you are. Waelewa? And the reason you became president,
Na nobody will replace you because we will lead you in front here.
yeah. And the reason you became president was because you commanded presence. Hapa kwa TikTok hakukuwa na mtu juu yako at that time.
Yeah.
So I think you need to remember that as well.
But hata chai za saizi haziko meaningful. This is just bullcrap going on here. I think people are too idle.
Yeah, siku hizi ni chai tu.
We'd love to see you back in the kitchen. We'd love to see you back in the kitchen, dressed well, dressed in our Kenya attire, giving us music.
Oh, yeah, we are doing that in summer. We are doing that in summer.
Yes, she earned the title.
Yes, giving us music, dancing.
Yeah, she earned the title.
Me, I'll be coming to dance. Me, I want to dance.
Yeah.
Me, I love dancing. We would love to dance, make fun and all that stuff.
Yeah.
That is what we want.
Alego dances so well. Hey, Alego babe.
Let us just have maybe and all.
Hey, Alego nitembelee tena udance.
Yeah?
Ama nikuwekee mziki sahi kabla Nyako hajaenda.
Sawa.
Okay. Sasa nikuwekee mziki.
Ah, ah, nitakuja kudance personally. Mumesikia nimeinvitiwa niende, so msiseme nyenyenye.
Ah, ah.
So are you guys dating? Are you dating?
No, she's just my friend.
No, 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 no. We are not dating. I have a girlfriend.
We're not dating now. We're just friends. But lakini
Did you have a fling or something when you met?
a fling, what really?
No,
No. No.
Muli flirt when you met?
no.
Flirting is a must. Allah. Sasa huyo Alego babe, unajua venye Alego ni mrembo?
Bas, lazima nione vitu.
Unajua venye yeye ni mrembo?
Ati unajua venye Alego ni Nyako knows me personally.
Ah, aha.
Of course, lazima nione kitu mzuri, lazima niseme.
Yeah, but no, but we didn't date.
Yeah.
So you guys, you will be meeting often or what?
Maybe.
Ah, anaweza nitembelea anytime, anaweza nitembelea.
I stay in Siaya nowadays. Because she stays in Kisumu and I'm in Siaya.
Nyako, I came back to my family home.
So, Lady J, are you dating currently?
I'm doing fine.
I'm not. I'm actually single, to be honest, and
Kwani ulifukuza DC ule alikuwa anaitwa DC?
Hapana, I was never dating this year. Never, no. Hatukuwa tuna date. No. Maybe unajua I know I'm very masculine inside. Like if you are my partner and you live with me in the same house, you will discover that even though I am feminine presenting, napenda pink, but I'm actually very masculine. You understand? But in terms of the people I'm attracted to, I'm attracted to masculine presenting women. You understand? So not someone who is
So what do you term masculine according to you?
So masculine presenting, there is masculine and then there is masculine presenting.
Okay.
So mtu mwenye ana appearance yake inakaa inakaa masculine in terms of nguo, things like those.
How do you identify that?
Their mannerisms, like yeah, so that is it. Yeah, so that is masculine presenting. But doesn't mean they're masculine. Some of these so-called studs ni manini, ni ma baby girls. Some of them wako too so feminine. Ukiwa naye kwa nyumba ndio utajua guy huyu ni baby girl. They are so so soft. Ni manguo tu wanavaa. So
Okay, understood. Aya, si nishuke muendelee na stori zenu.
Asiwacha Alego Beba kudansia kidogo kabla hujashuka.
It was nice. Okay, Alego Babe dance. We see.
Nice to see you. Kabla miel bwana. I don't want to dance.
Okay, Daniel.
I'm not in the mood of dancing.
Ala, na niwe nakuwekea music.
Yeah. No, I'll come and dance personally.
Ala.
Sitaki kudance. I don't, no. Allow me. Nimefika mwezi zangu. I want to be peaceful.
Ah, niko na homa ingine we.
I don't want to dance. Lakini wewe, sema tu umewekea Nyako na si mimi.
Martin, Alego Babe dance. Sasa hii meeting poa, ona Nyako ako hapa, uko hapa, niko hapa. Dance. Tunakuomba mami. Sijaka volume juu sana. Single. Guys, I'm actually single and searching, by the way. Yeah, sawa. But you have to be over 45. Sorry. Si watoto. Yes, Tigress. Tigress, usinianze tena wewe. Well, above 40, sio 45.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.